Mnyama mkali mwituni Simba Sports Club wakiwaalika wauaji wa kusini Namungo Football Club kutoka Ruangwa Lindi, wakiwa wako tayari kufuatilia mtanange huu kwa ukaribu zaidi. Vikosi vyote vinaingia uwanjani kwa wakati huu. Godwin, vikosi vyote tayari vimeshagusa pitch na nini ambacho amekionyesha Juma Ramadhan Mgunda, namna ambavyo ameanza. Joash Onyango yupo katika safu ya ulinzi, endelea kuwepo pia na Henock Inonga Baka, lakini Moses Phiri yuko anaongoza safu ya ushambuliaji mbele. Ubora wa vikosi vyote viwili inaashiria mchezo utakuwa na ugumu wa aina yake. Southern Killers anaanza namna ambavyo ameanza, Lucas Kikoti na Blessings Godwin katika safu ya ushambuliaji, Kikoti akicheza kama nambari 10, Jacob Masawe na Shiza Ramadhan Kichuya. Mwamuzi wa kati ni Tatu Malogo kutoka Tanga, kinara wa clean sheet kwenye NBC Premier League. Juma Ramadhan Mgunda ndiye kocha mkuu wa kikosi, lakini kwa upande wa Namungo Hana Janza ndiye kocha wao mkuu, kocha wa zamani wa Mbabane Swallows huku wakienda sare mara mbili. Karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, karibu sana katika matangazo ya live moja kwa moja. Eka mpira mrefu ule kumtafuta Mohamed Hussein katika nafasi nzuri. Mohamed Hussein katika half space kaipitisha mali. Mohamed Hussein cross ndani katika nafasi off target. Ameshindwa kuitumia nafasi nzuri iliyotengenezwa na wenzie. Ni Mohamed Hussein namna ambavyo alipiga cross ile ndani ya box, bado kwenye umiliki wa wekundu. Jaribu kusogea tena mali katika nafasi Moses Phiri. Phiri Moses. Moses Phiri anakataa Dida kwa mno. Augustine Okrah kona ile. Naijaza ndani katika nafasi yao inakataliwa. Mekula besela ile bado. Wanaondosha tena. Haya. Hey. Godwin Blessings na wenzie bado hawajapata kitu kama ilivyo pia kwa Namungo, na hili ndio jaribio ambalo lilipeleka na Deogratius Munishi Dida akakataa. Tazama namna ambavyo alitan kwenye mazingira kama yale, tazama rula ile. Unaweza kufikiri labda angeupaisha sana, lakini mambo yakawa tofauti. Na hii ndo ile crossbar iligonga katika besela ikarudi tena ndani, jaribio la Henock Inonga Baka. Blanche katika nafasi nzuri, jaribu kusogea Jacob Masawe. Jacob, mpira umekwenda nje, ilikuwa ni nafasi ya kumpitishia Blessings, ndosha hatari ile katika lango lao. Tazama Jacob Masawe alisogea katika eneo la hatari kwa Kikoti. Kikoti anajaza ndani huku Aishi Manula, yeye ndo wa kwanza ameshaianza haraka haraka, Kichuya kwa anajaza ndani kule sasa haraka haraka tena, najibiwa kwa kichwa ile na inakosa kabisa lango. Moses Phiri, Sadio Kanouté off target. Sadio Kanouté Putin alinyosha kombora lile, bado kwenye umiliki wa Southern Killers. Imepitishwa mali ile tena, anajaribu kusogea Shiza Ramadhani Kichuya katika nafasi, Kikoti anakataliwa na Aishi Manula. Endelea kusogea tena, Mzamiru anapitisha mali anakataliwa na Frank Magingi, inajazwa ndani kule tena katika eneo la hatari, anakamata ile ndo kuruka kama mkizi kwa Deogratius Munishi Dida. Ilikuwa ni mpango ambao umeutengeneza, ijazwa ndani kule Manuel Asante nataka kuipeleka, hana janza, yuko na Shadrack Nsajigwa, kocha mkuu na msaidizi wamemuita Pute ili asiweze kucontrol mpira. Godwin Blessings, Henock Inonga Baka, diagonal pass, mpira mrefu katika nafasi Mohamed Hussein. Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika nafasi, oh, na kambani. Ni Moses Phiri anaitanguliza Simba Sports Club. Moses Phiri akiandika bao lake la sita kwenye NBC Premier League, kapu la magoli. Tayari goli la kwanza limeingia kwenye kapu, na mashabiki wa wekundu Msimbazi kwenye jukwaa furaha iko upande wao. Tazama mpango ambao ulitengenezwa na Henock Inonga Baka, diagonal pass onside, Mohamed Hussein Zimbwe Junior akafanikiwa kudhibiti mpira, akasema si mchoyo, akaipeleka ndani kule. Moses Phiri akakutana nayo, na kwa biashara ya Moses Phiri katika eneo kama lile unatarajia nini? Nini unatarajia? Anapasia tu wavu. Ladies and gentlemen, I introduce to you a man from red corner. Moses Phiri ndiye ambaye anawatanguliza wekundu wa Msimbazi Club. Amepita pia Young Africans na klabu kadha wa kadha, na hii ndio mpango ambao uliotengenezwa na Namungo, lakini kwa bahati mbaya bila kusogea Mohamed Hussein Zidi maarifa mpinzani ataka kwenda zaidi, lakini anafanyiwa madhambi na Shiza Kichuya Ramadhan na anaonyeshwa kadi ya njano. Shiza ameingia kwenye kitabu cha uamuzi. Shiza Ramadhan Kichuya baada kufanya madhambi kwa Mohamed Hussein Zimbwe, anataka kupita Mzamiru. Pape Ousmane Sakho. Sako! Mpira yuko Shiza Ramadhan Kichuya na Godwin Blessings. Blessings Godwin, mpira wake umepaa mno. Weka mpira mrefu, lakini dakika 45 mwamuzi amezimaliza hapa. Mpaka sasa wana performance nzuri Simba, wastani mdogo mno wa kupokea mabao. Karibu tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kipenga kimesikika. Ameshajazwa ndani huko, mpira mrefu unajibiwa kwa kichwa tena unakwenda nje. Mpira wa mwisho, kiungo wa zamani wa Mwadui, lakini kwa sasa anacheza kama mlinzi kwenye kikosi cha Southern Killers, Varane. Pape Sakho Osman amefanyiwa madhambi wafu kimpira wa miguu, kwa maana ya Saidu Baba Banje alienda kukata stendi zile mguu wa kulia wa Pape. Premier League. Mohamed Hussein anamzidi maarifa Hashim Manyanya. Hashim Manyanya anamuonesha kadi ya njano. Alikutana na Mohamed Hussein akapewa darizi, akaambiwa nataka ni ukuta upande wa pili. Hashim Manyanya akamwambia hapana, huwezi kupita, tafuta namna nyingine ya kupita. Lakini mabao ya Simba akifungwa na Shomari Kapombe na Kibu Dennis Prosper. Blessings Godwin anakwenda bench. Kazi aliyoifanya ameifanya mpaka sasa, lakini pia Shiza Kichuya Ramadhan naye amekwenda bench. Hassan Kabunda ametambulishwa mchezoni. Mohamed Hussein bado papatu papatu langoni pale, unaondoshwa mpira kwenye eneo la hatari. Anaona ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia NBC Premier League. Moses Phiri. Phiri Moses amesogea ndani ya eneo la hatari katika nafasi, unakamata mlinda lango Deogratus Munishi Dida. Madhambi yuko chini Moses Phiri. Yuko chini Moses Phiri baada ya kukutana na Emmanuel Asante. Emmanuel Asante amefanya tukio alafu amekimbia kwa haraka. Zambia, Rick Banda akiwa ndo kinara alikutana na Emmanuel Asante, fullback ya kushoto ya kutoka Ghana. Moses Phiri analalamika bado, endelea kutoa malalamiko kwamba kwa nini haukuona, kwa nini ukuamua, walau kusema tu foul, achana na kutoa kadi, walau kusema ni foul, kwa nini ukaamua? Pengine hapa stori ya Khalifa yeye tofauti, huenda anamwambia kwamba huyu kajiangusha mwenyewe. Yenda hakika alionekana kwenda kwa nia nzuri. La goti ni maeneo ambayo ni rahisi sana kwa mchezaji kupata maumivu ama majeraha ya kumweka nje kwa muda mrefu. Na hii ndio nafasi ambayo Moses Phiri aliitanguliza mwenyewe upande wake wa kushoto, lakini jaribio la mwisho lile akapeleka kwa Deogratus Munishi Dida. Na mpira Sadio Kanute anafanyiwa tena madhambi kutoka kwa Mohamed Isa Banka, na mara hii mwamuzi anamwambia hapana, unastahili kadi ya njano. Anaonyeshwa kadi ya njano mara ya pili, anamfanyia madhambi Sadio Kanute. Ya Pape Sakho Osman, Pape Ousmane Sakho, Zizo style. Uwanja umeshangilia kwa nguvu, naijaza ndani kule kama cross, ruka juu kutaka kuicheza kwa kichwa, lakini imeshindikana. Hata ambaye kuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Namungo, lakini sasa hana janza, kaamua kumwamini Zizo style ambayo aliionyesha ili wa Augustine Okrah kwenye umiliki wa Simba. Anapitisha mali Kanute, Moses Phiri, Mzamiru Yasin, Kibu Dennis Prosper off target. Ilikuwa ni pasi ile nzuri ambayo alitengenezwa na Sadio Kanute, alafu akapeleka pasi nyingine Moses Phiri, lakini jaribio la mwisho hili kibendera kikawa kiko juu. Diagonal pass imepokelewa na Hassan Kabunda. Kabunda Hassan endelea kusogea, Hassan Kabunda. Kabunda Hassan anaukata, anakataliwa na Shomari Kapombe. Mali iko juu, wa pili ni Augustine Okrah. Mzamiru Yasin Samuel kapitisha mali katika nafasi, Pape Ousmane Sakho. Sakho tengeneza mazingira tena, Mzamiru ameukosa mpira. Victor Akpan, Akpan Victor anapoteza mpira. Kanute amekataa mpango wa Kasim Haruna Shaban. Emmanuel Asante, Asante Emmanuel anainguzungusha tena kwa ndani. Emmanuel Asante taka kwenda zaidi, anafanyiwa madhambi na Victor Akpan, anaonyeshwa kadi ya njano. Victor Akpan anaondoka JKU. Faisal Salum Abdallah Feitoto ndo anaingia Victor Akpan. Ilikuwa namna ambavyo anasogelea lango lile Emmanuel Asante, Victor Akpan akamwambia hapana, huwezi kuingia ndani ya boksi. Na Simba yeye alifunga bao moja. Lusajo anakataliwa kwenye ukuta pale, bado umiliki upo kwa Southern Killers. Hashim Manyanya anaiacha moja, Hamisi Khalifa kama cross ndani huko, moja kwa moja kwa mlinda lango Aishi Salum Manula. Wanasogea sasa Simba. Kibu Dennis Prosper takupita, lakini anafanyiwa madhambi na Emmanuel Asante. Madhambi na Emmanuel Asante, anaonyeshwa kadi ya njano. Hii ni kadi yake ya njano ya tano anaonyeshwa Emmanuel Asante, na ana kadi nyekundu moja kwa msimu huu. Ilikuwa ni Kibu Dennis Prosper kama anamfuata hivi, alafu anamtambuka upande wa kulia, lakini Emmanuel Asante akamwambia hapana, huwezi kupita hapa mbele yangu. Hesabu zake zitakuwaje? Shomari Kapombe anaujaza ndani kule, anachezwa kwa kichwa, ajaza tena ndani huko katika nafasi oh! Offside. Alifanya jambo mpira wa Shomari Kapombe. Hakika hakika picha za marejeo pia zinatoa faida. Kibu Dennis Prosper na Henock Inonga Baka walikuwa kwenye mstari wa mbele zaidi wakati mpira unatoka, lakini pia Kibu Dennis wakati anaupiga mpira kwa mara ya pili akiwa anatoa maelekezo. Hii ndio jaribio ambalo limetengenezwa likawa offside hapa. Kibu Dennis wakati anaupiga mpira. Haya, Moses Phiri, Phiri Moses anamzidi maarifa mpinzani, lakini na yeye anakataliwa na Hashim Manyanya. Tazama namna ambavyo alikuwa na ubunifu pale Moses Phiri, kapiga kibaiskeli kile, lakini mbele yake akutana na Hashim Manyanya akala zote. Mzamiru Yasin anayeanza kona fupi na Sakho. Mzamiru Yasin kama cross ndani huko, amedhibiti na mguu wa kushoto, lakini umeenda mbali. Moses Phiri echeko wa nyuma, Shomari Kapombe, show me the way, kaona njia iko mbele yake. Moses haraka haraka, Joash Onyango Achieng anakataa. Sadio Kanute katika eneo la hatari, Reliant Lusajo akifanikiwa katika hilo basi itakuwa ni clean sheet ya saba. Mpira luchongo ule na Lusajo Reliant, lakini akakaa imara. Haya, katika eneo la hatari, Sakho off target. Game on. Christopher Oruchum, mpira mrefu ule katika eneo la hatari, Lusajo, Batman Lusajo off target. Hey, wamwangalie Lusajo amechangamka kwenye dakika hizi, wamwangalie kwa jicho la tatu. Mpira mrefu ule ulijazwa nyuma ya mgongo wa Joash Onyango Achieng. Lusajo akaudhibiti wa kwanza, wa pili anaopiga Aishi Salum Manula akakataa kwa kumgonga. Tazama hii, mpira ule umlobatiza. Jaribio hili ambalo lilitengeneza mkwaju wa maana ule aliunyosha nukta chache tu ukapaa juu ya lango. Tazama shuti ile, shuti ya kibabe mno na mguu wa kulia, Almanusura. Kabunda Hassan inaojaza ndani huku unaondolewa na Sadio Kanute. Kabunda na ni full time, dakika zote 90 mwamuzi anazimaliza. Mchezo ambao umekuwa wavuta ni kuvute, pressure ni kubwa, tension ni kubwa mpaka kwenye dakika 90 zilizomalizika ni full time kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba Sports Club 1 Namungo Football Club 0.